Wakati maandalizi ya kufungua shule yakielekea ukingoni katika maeneo mbalimbali hapa nchini, Manispaa ya Shinyanga imebainisha kukabiliwa na changamoto kubwa ya uhaba wa walimu hasa wa masomo ya sayansi katika shule mbalimbali za sekondari. Akizungumza kaimu afisa elimu sekondari Manispaa ya Shinyanga, Mwalimu Chibugu Mgini amesema kuwa kwa mwaka 2023 kumekuwa na ongezeko la uandikishaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza na kufikia 5641, hivyo kupelekea upungufu wa walimu licha ya kujipanga katika miundombinu ya kujifunzia ikiwemo madawati na madarasa.
Kwa mwaka huu tumepokea wanafunzi 5641 kidato cha kwanza, wavulana kwa 2718 na wasichana 2923. Kimsingi tumejiandaa vizuri kama manispaa, tumejiandaa vizuri kwa kuchukua wanafunzi wote, ambapo kulikuwa na ujenzi wa vyumba 61 vya madarasa kwa ajili ya wanafunzi kidato cha kwanza mwaka 2023. Kwa sababu tumejenga madarasa 61, lakini pia tumeweka viti na meza 2440 kwa vyumba vyote vya madarasa. Kwa wanafunzi wote watakaa, hakuna mwanafunzi atakayekosa kiti wala meza. Lakini tumejiandaa vizuri, tumehamasisha jamii, kushirikiana na mkurugenzi wa manispaa pamoja na mkuu wetu wa wilaya. Tumekuwa tukijitahidi na kuelekeza watu hawa na kuhamasisha na kueleza umuhimu wa elimu. Kwa miaka ya karibuni kuanzia 2020 tumekuwa tunaongeza udahili kwa asilimia nyingi. Kwa mfano mwaka 2020 21 wanafunzi asilimia 98 walikuja shuleni kujiunga na shule. Mwaka jana pia tulikuwa 98.2. Kwa unaelekea mwaka huu tena 99, wabaki tu wachache labda wa shule za binafsi, lakini wengi wamehamasika. Ni kweli tuna uhaba mkubwa wa walimu, hususan kipindi hiki ambapo sera ya elimu bila malipo na tekelezwa na Chama cha Mapinduzi imeongeza udahili wa wanafunzi. Lakini mwaka huu ni watoto 5641, ongezeko karibu asilimia 20 na kitu. Kwa tunaenda karibu 120 kwenye asilimia. Wanafunzi wameongezeka, miundombinu imeongezeka, lakini uhaba wa walimu upo. Na walimu uhaba mkubwa ni wa fizikia na basic mathematics, masomo yale mawili, masomo ya sayansi. Tuna jumla ya walimu 48. Lakini tutakabiliana nao kwa sababu tunachofanya ni kutengeneza e-kama ya walimu.
Nao baadhi ya wazazi na wanafunzi waliojitokeza kuchukua fomu za kidato cha kwanza wakaishukuru serikali kwa mchango wake katika sekta ya elimu.
Nimejiandaa kuingia form 1, nimejiandaa vizuri sana na niko tayari kujiunga na masomo hayo kwa sababu elimu ni bora kuliko kukaa nyumbani.
Nimekuja kuchukua fomu ya mtoto wangu Edward Vincent. Sasa hivi ni shule ni kusoma ni bure, na tunalishukuru hilo kwa sababu sasa hivi watoto wanasoma form 1 mpaka form 4 mpaka form 6 bure. Ni kitu ambacho ameturahisishia hata wale watu ambao hatuna uwezo, tuna kima cha chini. Kwa hiyo tuna uwezo wa kusomesha watoto.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.